Zitakuwa bayana siri.
اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، فقنا عذابك يوم تبعث عبادك. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye hakuna la kheri isipokuwa ametufunza na kutuelimisha, na hakuna la shari isipokuwa ametuonya na kututahadharisha. Tarakana ala almahajjati albayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Nitumie tena fursa hii kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia nanyi juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Hakika waliofaulu duniani na siku ya Kiyama ni wale waliojipamba na sifa ya uchamungu. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa ila akhir al-ayat. Ayuha almuslimun ibadallah, روى الإمام أبو داود رحمه الله تعالى في سننه من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن من إجلال الله إكرام ذي الشيبة المسلم وحيه والجافي عنه وإكرام ذي السلطان المقسط. Mwanzo wa mazungumzo yetu ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo anaisimulia Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, anasema amesema Mtume alayhi salatu wassalam, inna min ijlalillah, hakika katika yale yanayoingia kwenye kumtukuza na kumwadhimisha Allah azza wa jalla ni pamoja na haya mambo matatu. Atakayeyafanya haya amemtukuza Allah, atakayeyazingatia haya amemuadhimisha Allah azza wa jalla. Akasema alayhi salatu wassalam, la kwanza, ikrama bishaibati almuslim, ni kumheshimu Muislamu mtu mzima. La pili, wa hamili alqurani ghairi alghali fihi waljafi anhu, kumheshimu kadhalika mtu aliyeibeba Qur'an, anayeisoma Qur'an, yule ambaye hachupi mipaka katika kuiheshimu wala haidunishi na kuidharau Qur'an. Lakini jambo la tatu, wa ikrama dhisultani almuqsiti, kumheshimu kiongozi mwadilifu. Haya mambo matatu yoyote atakayeyafanya, basi kwenye kuyafanya haya matatu kuna maana ya kumtukuza Allah azza wa jalla. Kila moja katika haya linahitajia mazungumzo marefu, na kwa munasaba wa khutba ya Ijumaa ya leo tutachukua kipengele cha kwanza katika hadithi hii, ikrama dhishaibati almuslimi, Kumheshimu Muislamu mtu mzima, chini ya anwani ya khutba inayosema ikramu kibari sin au huququ kibari sin. Leo tutaelezea kwa mukhtasari haki za watu wazima kwa mujibu wa sheria ya Uislamu. Ayuha almuslimuna ibadallah, miongoni mwa makundi ambayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufunza kuwa makundi hayo yana haki juu ya umma ni pamoja na watu wazima waliotangulia katika umri. La shaka kundi hili ni kundi ambalo linatakiwa litazamwe kwa jicho pekee, ni kundi ambalo linatakiwa liangaliwe kwa namna ya pekee. Lakini ni kwa nini tunawazungumzia watu wazima? Kwa sababu la kwanza, watu wazima ni kundi ambalo sheria imetutaka tuliangalie kwa namna maalum. Tunawazungumzia watu wazima na kubainisha haki zao kwa sababu wajali watu wazima, kuwaheshimu watu wazima, kuwathamini watu wazima. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kuukomboa mji wa Makka, amekaa na masahaba zake. Faaqbala Abu Bakrin biabihi Abi Quhafa, akaja Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akiwa ameongozana na baba yake Abu Quhafa, akiwa ni mtu mzima, kichwa chake kimejaa mvi. Mtume alayhi salatu wassalam, kuonyesha thamani ya watu wazima, akamwambia Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, halla tarakta shaykha fi baiti fa akuna ana atihi fi. Abu Bakar, kwa nini unamchosha mzee? Kwa nini usingemwacha mzee nyumbani ili mimi nimfuate nyumbani? Huyu ni mtu mzima. Abu Bakar Siddiq akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasul Allah, innahu ahaqqu an yamshia ilayk min an tamshia ilayk, ewe Mtume wa Allah, pamoja na utu uzima wa baba yangu, lakini wewe ni mtume, huyu mzee ana haki kuja kwako zaidi kuliko wewe kwenda kwake. Haya maneno yanatuonyesha jinsi gani Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anawajali watu wazima, anawathamini watu wazima, anaendana na mahitajio yao na hali zao. Na hivi ndivyo alivyokuwa kadhalika masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikuwa wanawathamini, wanawaheshimu watu wazima kiasi ya kwamba pakiwa na mtu mzima wa makamo anapata uzito kusema na kuzungumza. Mtume alayhi salatu wassalam siku moja amekaa na masahaba zake, fasalahum sualan, akawauliza swali, akawaambia inna min ash-shajari shajaratan la yasqutu waraquha akhbiruni ma hiya. Masahaba zangu, katika miti kuna mti mmoja ni mti madhubuti sana, na katika umadhubuti wake mti huo haudondoshi majani yake. Akhbiruni ma hiya, niambieni ni mti gani huo. Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, mpokeaji wa hadithi, anasema fawaqa'a an-nasu fi shajari al-bawadi, watu wakawa wanaanza kuitaja miti ya maporini huko. Qala wa waqa fi nafsi annaha an-nakhla, lakini katika nafsi yangu ikanijia kwamba mti huu utakuwa ni mtende tu. Nikataka kumpa jibu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa idha asnanu alqaum faahabu an natakallam, lakini mbele yangu kuna watu wazima, nikawa naogopa kuzungumza kwa heshima ya kuwaheshimu watu wazima. Falamma sakata alqaum qala Rasulullah hiya an-nakhla. Watu wazima waliponyamaza, Mtume alayhi salatu wassalam akasema mti huo kama hamjui ni mtende. Tunazungumzia haki za watu wazima kwa sababu katika kanuni ya maisha, kama tadinu tudanu, utakavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa. Ukimthamini mtu mzima, ukimjali mtu mzima, ukimheshimu mtu mzima, Allah na wewe akikupa umri ukafika kwenye utu uzima, atakuletea wale ambao watakuthamini na watakujali. Ukimdharau mtu mzima, usipomheshimu mtu mzima, ukamdunisha mtu mzima, Allah akikupa umri ukaufikia huo utu uzima, na wewe atakuletea vijana ambao watakudharau, watakudunisha, Na hawatakujali. Malipo ya wema ni wema na malipo ya uovu ni uovu. Hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan. Tunawazungumzia watu wazima na haki zao, kwa sababu utu uzima ni umri wa mtu kujaliwa, utu uzima ni umri wa mtu kuthaminiwa, utu uzima ni umri wa mtu kuhurumiwa. Ukirudi ndani ya Qur'an unatajwa utu uzima kama sehemu ya kuangaliwa kwa jicho maalum. Mnakumbuka Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam alipokuwa anafanya safari ya kuhama kutoka Misri akiwa anakimbilia Madian, sehemu ya kwanza aliyofikia ni kwenye kisima. Walamma warada maa Madian wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tadhudan. Ameingia katika mji wa Madian, akapita sehemu kuna kisima, watu wako pale wanamisha mifugo yao, lakini cha ajabu, wawajada min dunihim imra'atayn tadhudan, pembeni akaona wanawake wawili wanazuia mifugo yao isiende kuchanganyika na wale wanaomisha. Qala ma khatbukuma, akawauliza wale wanawake, kulikoni, mbona mmejitenga? Qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Wakamwambia Musa, hatuwezi kuwapeleka wanyama wetu pale, hatuwezi zile heka heka mpaka wale watu waondoke, na tumekuja sisi, hajaja mzee wetu kwa sababu ni mtu mzima. Nabiyullahi Musa baada ya kusikia maelezo wa abuna shaykhun kabir, akaona hawa mabinti wanahitajia msaada kwa sababu tu baba yao ni mtu mzima. Fasaka lahuma thumma tawalla ila dhill. Ukirudi katika surati Yusuf, ndugu zake Nabiyullahi Yusuf baada ya kufanya walioyafanya, ikaonekana kuna bidhaa wameondoka nayo, na yule ambaye kwenye kapu lake imekutwa hiyo bidhaa anatakiwa abaki kwa hawa wenye bidhaa. Kisa maarufa. Hawa ndugu kwa ajili ya kutafuta huruma ya Yusuf, na bado hawajamjua Yusuf, ikabidi waelezee utu uzima wa baba yao. Qalu ya ayuha alaziz inna lahu aban shaykhan kabira fakhudh ahadana makana inna naraka min almuhsinin. Ya ayuha alaziz, ewe mheshimiwa. Hawajui wanazungumza na ndugu yao Yusuf ambaye walimtumbukiza katika kisima. Hawajui wanazungumza na mtu ambaye baba yake na baba yao ni mmoja. Qalu ya ayuha alaziz, wakamwambia ewe mheshimiwa, inna lahu aban shaykhan kabira, hakika huyu ndugu yetu uliyemchukua baba yake mtu mzima sana, akimkosa ataumia, kwa maana tuhurumie, lakini huruma yako iangalie mzee wake. Inna lahu aban shaykhan kabira fakhudh ahadana makana, mchukue yoyote miongoni mwetu badala ya huyu. Inna naraka min almuhsinin, hakika sisi tunakuona wewe ni katika watu wema. Lakini uadilifu ukakataa. Qala ma'adha Allah an na'khudha illa man wajadna mata'ana inda inna idhan la dhalimun. Ayuha almuslimuna ibadallah, tumeyatanguliza haya ili tuone kwamba watu wazima ni jamii, ni kundi ambalo linahitajia huruma, tofauti na vile ambavyo wengi wetu tunaishi na watu wazima, tofauti na vile ambavyo wengi wetu tunawatazama watu wazima kwamba ni wakudharauliwa, ni wakutojaliwa, ni wakutothaminiwa kwa sababu hawana mchango wowote katika jamii. Huu ni uongo uliobayana. Kabla ya wao kuzeeka walikuwa vijana. Kama ni taifa wamelitumikia, kama ni watoto wamewalea, kama maendeleo wamesaidia. Leo wamekuwa watu wazima, wanakuwa si lolote chochote. Hapana. Uislamu umetufundisha mambo kadhaa ya kuyafanya yanayoonyesha thamani ya kumthamini mtu mzima. Kwa mujibu wa muda nitazungumzia mambo mawili matatu. Jambo la kwanza, alihtimamu bitashihi aqidatihim. Miongoni mwa haki za watu wazima juu yetu ni kujitahidi katika kusahihisha imani zao, kujitahidi katika kusahihisha itikadi zao. Hii ni haki ya jamii kwa watu wazima. Leo inawezekana mtu amefika miaka 60, 70, lakini bado anaabudu mti. Huyu si wa kumwacha. Leo mtu amekuwa mtu mzima, mgongo umepinda, bado anaabudu jiwe. Kumwelekeza katika itikadi sahihi.
Hili alilifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na linadhihiri zaidi kwa ammi yake Abu Talib. Tunakumbuka mzee Abu Talib amekuwa mtu mzima, aliipambania da'wa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini mpaka analala kwenye kitanda cha maradhi bado hajamtambua Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa kumwamini kuwa ni mtume wa Allah. Wa huwa ala firashi al-maut, akiwa yuko kwenye kitanda cha maradhi, kitanda cha kifo, Mtume alayhi salatu wassalam anamng'ang'ania, anamlingania, anamwambia ya am qul la ilaha illa Allah kalimatan uhaju laka biha inda Allah. Ami yangu, ba mdogo wewe, sema la ilaha illa Allah. Ameshakuwa mtu mzima mzee Abu Talib, sema la ilaha illa Allah, maneno ambayo yatanipa nguvu ya kukutetea mbele ya Allah. Na huku vigogo vya Makuraish vinamwambia Abu Talib, mzee Abu Talib, unataka kuacha mila yako kwenye utu uzima, utakuwa ni uoga wa sampuli gani huu? Na huku Mtume Muhammad anamwambia ya am qul la ilaha illa Allah kalimatan uhaju laka biha inda Allah. Kwa hiyo ikawa kuna vita kwa huyu mtu mmoja baina shirki wa tauhid, baina alhuda wa dhalala, lakini mwisho wa siku at-tawfiqu biyadillah. Mzee Abu Talib neno lake la mwisho anasema ana ala millati Abdul Muttalib. Akayaaga maisha ya dunia bila ya kumwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume kapambana japo hakufanikiwa, lakini ni wajibu wetu kuwapambania wazee wetu, kuwaleta katika tauhid, kuwaleta katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ni haki yao juu yetu, ni wajibu wetu juu yao. Ndio maana ukija ndani ya Qur'an katika suratu Maryam, ni miongoni mwa sura zinazoelezea da'wa ya Nabiyullah Ibrahim. Tunaelezewa jinsi gani alimlingania mzee wake Azar, na mzee alikuwa mstari wa mbele katika washirikina, bali yeye mwenyewe alikuwa ndiye anayechonga masanamu, lakini mwanawe Ibrahim hajakata tamaa. Ukirudi ndani ya Qur'an, ya abati ya abati ya abati ya abati, ewe baba yangu kipenzi, ewe baba yangu kipenzi, ewe baba yangu kipenzi, la ta'budi shaitan, usimwabudu shetani. Baba yangu, toka kwenye ushirikina, njoo kwenye la ilaha illa Allah, njoo kwenye tauhidi. Alilifanya hili kwa sababu ulikuwa ni wajibu wake kwa mzee wake, ilikuwa ni haki ya mzee wake juu yake Nabiyullah Ibrahim. Kwa hiyo haki ya kwanza, alihtimamu bitashihi aqidatihim, katika kuwajali na kuwathamini wazee, tutilie umuhimu katika kuwatengeneza itikadi zao, katika kuwatengeneza imani zao, kwa sababu miongoni mwa watu ambao wanajali sana mila na tamaduni ni pamoja na wazee. Inawezekana maisha yake anayaona kwenye mila yake, maisha yake anaona kwenye utamaduni wake aliyokulia. Inawezekana wakati yeye ni kijana dawa haijamfikia, lakini wewe umeitambua dawa na mzee yupo, mlinganie mzee, mng'ang'anie mzee katika kumleta kwenye la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haki ya pili, tawqiruhum wa ihtiramuhum, kuwathamini wazee wetu, kuwajali wazee wetu, kuwaheshimu wazee wetu. Kama si mzee wako usingekuwepo, kama si baba yako ambaye hivi sasa amekuwa mtu mzima, wewe usingezaliwa. Thamani yako inatokana na wazazi wako. Kwa hiyo lazima uwathamini wale watu wazima watakavyokuwa. Anasimulia Anas ibn Malik, kunna qu'udan inda Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam faaqbala shaykhun kabir yuridu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fataakhara alqawm anhu an yuwassi'u lahu. Tulikuwa tumekaa na Mtume alayhi salatu wassalam, mara akaja mtu mzima anataka kumuona Mtume alayhi salatu wassalam, lakini sisi vijana tukachelewa kumtengenezea njia ili amfikie Mtume. Labda Mtume yuko hapa, mzee anaingia kwenye mlango wa msikiti, Bwana Mtume anamuona mzee anakuja, lakini masahaba vijana wakachelewa kumtengenezea njia mtu mzima huyo. Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, laysa minna man lam yarham saghirana Wa yuwaqqir kabirana, si katika sisi yoyote ambaye hamhurumii mdogo miongoni mwetu na hamheshimu mtu mzima kati yetu. Uislamu unatufundisha tuwaheshimu wazee, wawe ni wazee wetu au ni wazee wa wengine. Uislamu unatufundisha tuwaheshimu wazee, wawe wa Kiislamu au wasiwe wa Kiislamu, madamu ni mtu mzima anahitaji kuheshimiwa. Umar Ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, katika utawala wake, siku moja anatembea katika mji wa Madina, fa idha huwa bi shaykhin kabir shaba ra'suhu wa daqqa saquhu wahdawdaba dhahruhu, mtu mzima kajaa mvi, mgongo umepinda, yule mtu mzima anatembea anawaomba watu. Umar ibn al-Khattab akastaajabu, mzee kulikoni? Akamwambia, ya Umar, alfaqatu walhaja, naomba kwa sababu nahitajia, lakini naomba kwa sababu nyinyi Waislamu mmetuwekea utaratibu wa kulipa kodi na mimi nimeshakuwa mtu mzima, siwezi kufanya kazi. Akasema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, laysa min al-insaf an naakula shabibatahu wa nakhdhalahu fil haram, hakika si katika uadilifu sisi tuutumie ujana wa huyu mzee alafu tumtelekeze katika utu uzima. Akamwambia nifuate nyumbani, akampa sehemu katika mali, alafu akaamrisha kwamba kuanzia leo watu wazima mfano wa huyu mzee ambao wanalipa kodi wasemehewe kodi zao. Kumbuka huyu mzee alikuwa ni mzee wa Kiyahudi, si Muislamu, lakini hivi ndivyo yalivyo maelekezo ya dini ya Kiislamu. Laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum.